Watu wangu ni aje? The Kenyan American hapa hivi mazena. Niko na Eugene bana, tuko hapa hivi Everett Community College man, tumepatana naye ndio ameingia saa hii.
Eugene, Eugene.
Man, umeingia Friday.
Friday, Friday.
Hii Friday. So umekaa hapa siku
Mbili tu, weekend.
we uli nini, wewe ndio ulijiapply ama ulinini?
Yeah. Yeah, nilijiapply through athletic scholarship. Nikapata scholarship na nikakuja.
So ulinini kwa scholarship we ndio kuna vile ulienda kwa website ukanini?
Yeah, nikaemail coach, nakimbia hii time, akanipea scholarship. Nikapata I-20 through scholarship.
Okay.
Then nikaenda interview yangu na nikakuja.
Alafu kanini? Inalipa sana ama hiyo ina ile percentage ngapi ya shule?
Around 40%.
40. So ingine wewe ndio jisort.
Ndio najisort.
Na ndio ukimbie lazima ukuwe na nini? Lazima ukuwe sinaonaga ama runners athletes wanakuaga na manamba. Lazima ukuwe na nini kwa IAAF? Uko register.
No, no, no. Hii ni student staff, si professional.
Okay.
Student ni student. Haina, si ile nini.
Sile so student unajirecord video ama?
Si professional. Yeah, unaenda time trials Kenya.
Okay.
Kuna this connection na Kenyans.
Oh, kuna
Kenyan coaches. So wanakuita time trials, unakimbia time trials. Ukihit time unapewa shule. So mimi nilikimbia time fulani, nika email coach hapa, Lance.
Okay.
Coach akafurahia time yangu akanipea scholarship.
Akakupatia scholarship.
Akanioffer I-20.
Man mazee, najua kuna Wakenya wengi sana wako hapa hivi Everett Community College man. Na najua ni reach out mazee, ni wa connect ndio mumpatie maropes za kuingia hapa hivi. Alafu obviously tutakuchanua mzee design ya unajua hiyo ni 40%, hiyo hii 60% ingine lazima ujitafutie. Lakini umekuja the right state. Hii state uko fiti, hiyo ingine ya shule itapatikana. Itapatikana. Hii ni state mzuri by the way, na no wonder napenda Washington na Everett Community College kwa sababu unajua hii ni nini, hii ni safe haven design. Kuna njia mingi sana unaweza jilipia nini. Student wengi state zingine huwaga wana struggle, lakini si hapa. Na hapa uta struggle. Ati unaniambia interview ilichapa wapi?
Interview nilichapa Swaziland.
Swaziland.
I traveled to Swaziland, man.
We nani alikwambia story ya Swaziland?
Imekuwa kuwa a bit watu wametoka out country juu Nairobi.
Imekuwa noma kupata.
Nairobi imekuwa a bit tough. So watu wamekuwa wakitravel nje. Nikaonaona Swaziland, nikaona si mbaya, watu wajijojo huko sana.
Aha.
Na kuna my friends walikuwa wameenda before huko, wako Missouri sahii. So nikaamulia Swaziland na nikapewa visa.
Uka nini? Vile walikuuliza juu lazima walikuuliza kwa nini unafanya interview hapo na si Kenya.
Yeah. Niliwaambia dates za Kenya ziko mbali, way too far.
Ziko mbali.
Na shule imekaribia. Na nimepata date hapa, so ndio maana nimekuja hapa.
Umekuja hapa. Hiyo ni fiti. Walikuuliza maswali mingi ama ilikuwa tu hiyo nini?
Around tano. Aliniuliza why USA, why this school, why this course.
So unamwambia nini wakikwambia why USA?
Okay, nilimwambia masomo ya like robust healthcare learning system iko Kenya tuna lack.
Iko fiti kuliko mtaa. Yeah.
Kenya tuna lack a bit.
Hiyo technology na nini?
Hiyo technology imeenda way too far. So nikikuja kusoma huku nita gain a lot.
Aha. Uta nini?
Exposure nini vitu mingi.
Fiti. So alikuuliza mbona US? Alikuuliza unaenda kufanya nini ama?
Aliniuliza, yeah, aliniuliza mbona unaenda kusoma, why this course? Yeah, na akaniuliza about transition from high school to now, katikati umekuwa ukifanya nini?
Okay.
Nikamwambia nimekuwa tu training.
Una
Huwa na train, tuna trainia this time trials.
Okay.
So huwa nimekuwa nikitrain na part time na kutembelea tembelea mashule hizi kuwafunza about sports a bit. Yeah.
Fiti, fiti. Hiyo interview yako ili last how long wakikuuliza?
Haikulast, aliniuliza a bit around five questions peke yake.
Alafu akakwambia
Yeah, akaniuliza tu about the last thing aliniuliza about is how we train in Kenya. Kama huwa mnafanyaje training zao zenu. Ni kama yuko familiar about mtaani sana about this running stuff.
Oh, mtaa. Okay.
So akaniuliza
Oh, juu umeenda Swaziland na kama ingekuwa Mkenya angejua tunakimbiaga.
angeelewa. So alikuwa ananiuliza, "Hey, huwa inafanywa aje, mnafanyanga aje hizo morning sessions, evening sessions, na kando na kukimbia, what other things unafanya kwa training camps?"
Ah,
Namwambia about recovery sessions, vitu kama hizo.
Okay.
Yeah, na akani grant visa.
Alafu akupatia visa.
Yeah.
Hiyo ni fiti man.
Na hivyo ndo nilifika Amerika.
Ati kuende mtu wa fao nimepatana ameingia Swaziland. Lakini ni unajua nimekuwa nikiona watu sana sana wa Kenya wamekuwa wakienda Tanzania. Tanzania wanapata sana Tanzania wa Kenya. Juu inakaa hapo Nairobi nini dates hakuna, alafu pia kupewa ni ngori, kupewa ni ngori. Ah, man, hiyo ni fiti bana, karibu. By the way, mimi state naishi Colorado.
Okay, niko na brother.
So tuko huko tu, unajua huko ni nini ya wakale na unajua hapo mbio.
Ni ndio.
Unajua muambiaga watu Colorado Springs mali naishi inakaa I10.
Okay.
Ukiingia unafikiria hata uko I10.
Uko wakimbiaji wengi.
Wakimbiaji wengi. So huko tuko na kina nani?
Paul Chelimo.
Chelimo, tumuita Olympian. Akina Kebenei na Kebenei.
Kina Kibene.
Ah, akina Stan, yeah, Stan.
Yeah, Stanley.
Hao wote wako huko akina Lagat.
Yeah, Bernard Lagat. Yeah, I know them.
Ah, watakuona na najua kuna community bigi sana by the way ya mbio.
So kama wataniona, brother to Evans Kirwa.
Waambie bana, waambie. Evans Kirwa. Waambie hapa bana.
Evans Kirwa, my brother.
Ah. Bana we, so najua niko na rende kubwa sana mazee wa kale, wa mbio, wako hapo mazee, wako hapo Springs, wako bana Olympic City ya US. So mazee tu reach out kwa bro wetu vile anaingia mazee, umpatie maroutes vile ata survive hapa hivi najua. Juu wakimbiaji huko mtaa wamekafunga huko.
Yeah.
Ya wanaishi maisha poa mazee na ni fiti sana. So najua tutamguide mazee aingie fiti alafu man ba so nice to meet you. So nice to bump into you bana.
So nice to meet you too, man.
Watu wangu mazee, till next time man. Shukran, shukran mazee, shukran, shukran. Fiti man.